Drop it.
Ebana, watu wengi wanapokuwa kwenye mahusiano, aidha kwenye uchumba au hata baada ya ndoa, basi waga kuna viapo ambavyo huwa wanajiwekea wenyewe, ukiachana na wale ambao wanakuwa wamefunga ndoa kanisani au kwa upande wa msikitini, au sio? Sasa kuna hii sehemu ambayo iko kule Paris nchini Ufaransa, ambayo yenyewe imetengwa kwa ajili ya wapenzi ambao wanakuwa wamejiwekea viapo vyao, na hivi viapo vinawekwa kwa njia ya makufuli. Ukienda pale unapeleka kufuli lako, unakuwa umeliandika ujumbe. Baada ya kulifunga pale katika makufuli mengine, funguo unaitupa kwenye maji. Sasa eneo hili ni maarufu sana kule nchini Ufaransa na limepata kujulikana na watu wengi sana kwenye mitandao kutokana na vile ambavyo watu wanafanya. Kwenye eneo hili kuna makufuli mengi sana ambayo yamewekwa pale. Yaani watu wengi sana tangia miaka ya zamani wamekuwa wakiweka viapo vyao pale na wapenzi wao. Unachukua kufuli lako kama ni jipya, kuna rangi fulani ambalo unazipaka pale, unaandika ujumbe wako na baadaye unaenda unafunga katika kufuli lingine. Kwa hiyo makufuli haya bana yamefungana menyewe kwa menyewe. Na unaweza ukaona ni mengi sana. Sasa kuna huyu dada ambaye yeye alipeleka kufuli lake pale na lilikuwa na ujumbe ambao umeandikwa until the end of time. Akaweka kufuli lake pale na baadaye ufunguo akautupa kwenye maji. Ukitazama video hii, makufuli ni mengi sana ambayo yanaonekana eneo hili. Watu wengi walishaweka viapo vyao na wakazitupa funguo katika maji yale. Sasa swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni je, kama itatokea mtaachana itakuwaje? Kufuli litabakia pale wakati na funguo tayari umeshaitupa kwenye maji, na imekaaje hii? Kwa wale ambao huwa hawafiki popote katika mahusiano yao, wage inakuwaje? Unakuja labda na kitu ambacho kinaweza kukata kufuli unalitoa au linabakia? Na je, katika makufuli haya ambayo yapo eneo hili, ni wapenzi wangapi ambao bado wana survive hadi leo walioweka makufuli yao maeneo haya? Tuwekee kwenye comments kwa upande wako, kama ungekuwa unaweza kufanya kitu kama hiki, je, wewe pamoja na mpenzi wako mngeenda kuweka kufuli na kuweka kiapo chenu baadaye mkatupa funguo, au imekaje kwa upande wako? Tuwekee kwenye comment. Mimi ni Brands TZ, hizi ni Stories za 7.